Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ushuhuda wa huyu dada Mama Julie Lopez, dada Julie Lopez ambaye alikulia kwenye familia iliyokuwa inashughulika na mambo ya ushirikina sana, mambo ya uchawi, lakini leo anamtumikia Mungu. Sababu tuna share ushuhuda huu ni kuna mafundisho mengi sana katika mambo ya siku hizi za leo ambayo sisi wengine kama watu wa Mungu na watoto wetu hatuwafundishi jinsi ya kukwepa hila za yule muovu, na tuna hatari sana ya kujikuta tunamkosea Mungu japo wengine wameokoka na tukashindwa kuingia mbinguni. Tuendelee na sehemu inayofuata. We are going to share this next second part of this testimony of Miss Julie Lopez, who was a fifth generational witch, who was brought up and trained in the occult. The reason we are sharing this, there are things to warn the body of Christ now, so that we may live that walk of holiness, so that we may please the Lord according to the word of God in these dark times that we are living in, so that we may make it to heaven. That is the main purpose of these testimonies. And we will continue to share these testimonies on various channels, Jesus Reigns Restoration Ministry and other channels. We have other young people that share our teachings in holiness, apostolic holiness in these last times. We believe in one God, one Lord, baptism in Jesus reigns. Sorry, in Jesus Christ. Hallelujah. In Jesus. So forgive me, Lord Jesus. Baptism in Jesus' name only, and living a holy life. Forgive me all. I'm trying to keep everything together and get this testimony out. This is translated as a request for our Swahili viewers. Hallelujah. Tunaendelea kushare ushuhuda huu. Hebu tuendelee na Bwana Yesu atusaidie.
About when you got a little bit older, your mother began teaching you witchcraft, but from the white witch standpoint, or you were trained by a white witch.
Umenieleza kuhusu ulipokuwa unakuwa kidogo, mama yako alianza kukufundisha mambo ya kichawi, lakini kupitia ile wanaita white witch, eti uchawi mzuri, uchawi mweupe.
Is that correct?
Yes. So my mom, so then we moved to Spain after that.
Tunajua hamna uchawi mweupe, uchawi ni uchawi. Tulikuwa tunaishi nchi ya Spain.
And wherever we used to go, my mom used to, or we used to attract all of these witches that they used to just come out of nowhere.
Tulikuwa kila tunapoenda, tulikuwa tunafuatwa tu na wachawi wa kila aina.
And every time that they used to come in the house and they used to see me, they used to say like, oh, she has something.
Kwa walikuwa wakija kwenye nyumba yetu, wakiniona, wanasema huyu mtoto ana kitu.
Your daughter has a gift.
Mtoto wako ana kipaji huyu.
But I knew that I used to see dreams and they would become real.
Lakini nilikuwa naota vitu vinatokea.
I knew that when I used to release words, things used to happen.
Nakumbuka nilikuwa nikisema kitu, kitu kitatokea.
So I knew that there was something in me that it was kind of like powerful, but I didn't know how to control it.
Nilijua kuna kitu ndani yangu kina nguvu fulani, lakini nilikuwa nashindwa kukitawala.
And I remember before this white witch came in the house, I had a dream.
Nakumbuka kama huyu mchawi anajiita mchawi mweupe alivyokuja,
And the next day when I put the news, it was exactly what I saw in the dream, that it was some trains exploding in Spain.
nilichokisema kwenye ndoto nikiona kwenye taarifa ya habari kesho yake.
And the next day in the morning, there was like a kind of like terror attack on the trains in Madrid.
Kesho yake asubuhi ilitokea terrorist attack kwenye train Madrid.
And I remember I started to panic. That was the first time that I experienced something so strong.
Nikakumbuka niliogopa sana.
And I was like kind of like crying and with anxiety because I knew that I have this, but how do I control this?
Ni mara yangu ya kwanza kupata kitu chenye nguvu namna. Nikawa nalia sana. Nilijua
What happened?
ninatawala vipi, ninafanya nini nikipata ndoto za hivi.
And that was when my mom introduced me to her friend, the white witch.
Ndio mama yangu akanikaribisha, akanitambulisha kwa rafiki yake.
So white witches or white magic.
Eti wanaofanya hiyo white magic.
They say that they are not evil because they are not hurting people.
Wakasema wao sio wabaya kwa sababu hawaumizi mtu.
They are just using all this white magic to help people, for the universe, nature.
Wanatumia nguvu zao hizo za giza za kiroho kusaidia eti watu.
So she started to train me to change my dreams.
Sijui mambo ya dunia, sijui nature na vitu kama hivyo. Ni mambo tunaita New Age religion.
So every time that I used to have a bad dream, she used to kind of like help me, okay, you have the power to control your dreams.
Wakaanza kunifundisha. Nikiota hizo ndoto, ananifundisha.
You have the power in your mouth.
Ananiambia una uwezo wa kutawala ndoto zako.
So even witches understand the authority and the power in your words. So the power of the declaration.
Ni kitu hapa nilijifunza.
So she started to train me to those things with candles, white
Ngoja niendelezee kitu anasema hapa, kitu muhimu ambacho watu wa Mungu inabidi tukamate. Alimfundisha nguvu ya matamshi, nguvu ya matamko, nguvu ya mambo maneno yanayotoka kwenye kinywa chake. Alimfundisha. Na pamoja na hayo, huu ni uchawi tu, haijalishi wanaita jina gani. Na anaelezea kusema hapa waliendelea kumfundisha kutumia mishumaa. Tunaelewa kabisa katika watu tunaojitahidi kuelewa mambo ya kiroho, mshumaa mwekundu, mshumaa mweusi, sijui wa zambarau. Kuna watu nchi za nje wanatumia mishumaa kuchoma mishumaa kama kuweka harufu nzuri.
Mtu wa Mungu, wewe achana na mishumaa. Achana na mishumaa. Ukitaka nyumba yako inukie vizuri, chemsha, unaweza ukachemsha ndimu, maganda ya ndimu, ukachemsha vanila kwenye jiko, ule mvuke ni mzuri, yani kama unapika samaki kwa mfano, unaweza ukatumia njia hiyo. Tumia vitu vya asili, mambo ya mishumaa, hujui aliyetengeneza mshumaa. Labda tengeneza mshumaa wako mwenyewe, sijui. Yaani mimi ni hivi, kuliko kumkosea Mungu, usiwe kwenye sehemu ambayo ni ya hatari ukamkosea Mungu. Mishumaa, kama unaamini kuchoma mishumaa, basi angalau choma mishumaa mieupe. Lakini mimi binafsi sichomi mishumaa. Sishughuliki na mishumaa kwa sababu mimi sitaki kufungua mlango wowote ule nikakosa mbingu. Tuendelee na ushuhuda.
Candles, the power of attraction, and how to read white candles for know the future or things like this, or even if you wanted to bring someone to you with a white candle.
Mishumaa, jinsi ya kukaribisha vitu, eti mishumaa ya kuona tumia mishumaa kupiga ramli, kuona siku zijazo, kupiga ramli.
So she started to teach me all of these things.
Alikuwa anamfundisha mambo.
And I just thought like, wow, like I feel like I'm finding my place now, because now I know that I am different, I am, but I know that I also have this power that I need to train.
Akasema, kumbe nimepata sehemu yangu na mimi. Kumbe na mimi niko tofauti na kipaji na nina nguvu maalumu.
And she was the first one that kind of like started to guide me and help me in that.
Na huyo ndio wa kwanza katika walimu wake wa hii safari ya kufundisha uchawi.
Wow.
Haleluya.
So when you say that witches basically, well, this witch right here, you said that she thought she was doing something good.
Kwa hiyo unaposema wachawi, huyu mchawi huyo alidhania anafanya kitu kizuri kusaidia watu.
Do witches usually believe that what they're doing is a good thing?
Je, kuna wachawi wanaoamini kwamba wanachofanya ni chema?
Yeah, that's why they don't think occultism and witchcraft is bad.
Akasema ndio, ndio maana hawadhani kwamba wanachofanya ni vibaya.
Because why witches think that, you know, I'm not hurting anyone.
Au white witches wanaamini, mimi simuumizi mtu yoyote, nasaidia watu, silogi watu,
So I'm just loving everyone, loving animals, loving nature, and just, connecting myself to the universe.
kwamba ninajiunganisha na ardhi.
I'm just not doing anything. But my question is, who is guiding your experience?
Swali ni kwamba
Which spirit is guiding the experience?
nguvu gani iko nyuma, roho gani iko nyuma ya hicho anachokifanya?
Because if you are doing something that is not guided by the Holy Spirit, it automatically becomes witchcraft.
Kama unafanya kitu hakiongozwi na Roho Mtakatifu, wewe ni uchawi.
So it doesn't matter that you are not hurting anyone.
Haijalishi haumumizi mtu, haijalishi unapokea nguvu kutoka sio Roho Mtakatifu, uko upande mwingine, sio upande wa Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli.
You are using a different power. You are using a different spirit that is not the Holy Spirit to do these things. So it automatically becomes witchcraft and sin, and sin produces death. So you are automatically opening a portal for all of these things that come for the practicing of witchcraft.
Tunajua dhambi inasababisha mauti. Unafungua milango kwa roho ya giza na mapepo kuja maishani mwako.
So my thing for all of these people meditating new age, that they think that they are not doing any harmful, well, who is your spirit guide?
Ninachosema eti watu wanaofanya meditation, sijui New Age, wanadhania hawaharibu mtu, hawaumizi mtu.
Who is guiding the experience?
Nini kinaongoza hiyo meditation na New Age?
Because for us, it's the Holy Spirit. But if you are doing something, even as a Christian, that you think that you are using crystals, that you are using sage to get rid of all these dark demons and all of these things, if you are using that and you are a Christian, you are in danger, because the Holy Spirit doesn't need hate.
Sio Roho Mtakatifu, ni ya shetani. Unatumia crystals, wanachoma hayo majani ya sage kusafisha nyumba eti kuondoa mapepo. Kama wewe ni Mkristo unatumia hivyo, una hatari sana. Roho Mtakatifu hafanyi mambo, haongozi kuchoma majani, hakuhitaji utumie crystals eti kujilinda.
The Holy Spirit doesn't need sage for you to get rid of demons. The Holy Spirit doesn't need you to use crystals for protection. The Holy Spirit is our source, and we should be going to him, nothing else.
Roho Mtakatifu ndio kiini chetu. Inabidi tuende kwa Roho Mtakatifu, sio kwa kwingine.
So everything out of the Holy Spirit becomes witchcraft.
Chochote kinyume na Roho Mtakatifu ni uchawi.
Even every prophetic act, if you are doing prophetic acts not guided by the Holy Spirit, that also becomes witchcraft, because there is a really thin line between the prophetic and witchcraft.
Hata unabii, unatoa unabii, huongozwi na Roho Mtakatifu, huo ni uchawi. Kwa sababu
And this is what people don't understand, that sometimes we think we are being prophetic, but we don't realize that we might be crossing the line and actually doing witchcraft.
kuna mpaka mwembamba sana kati ya unabii na uchawi. Saa ingine tunadhania tunakuwa wanabii, kumbe tumevuka ule mpaka, tunafanya uchawi.
So that's why I believe that in this season, the Lord is exposing so many churches and so many people that are confusing the people, the children of God.
Ndio maana naamini wakati huu Bwana anafungua,
And this is the time for the church to be cleansed of all these things.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndicho maana siku hizi za mwisho Bwana Yesu anafunua, anafichua makanisa yale ambayo yanatumia unabii wa uongo ili mwili wa Kristo uweze kugundua, kanisa la kweli la Mungu liweze kugundua hizi siri na aweze kutofautisha huu ni roho wa Mungu au sio roho wa Mungu.
Julie, so I actually recently saw a video of you speaking on people who prophesy from their own emotions rather from God.
Hapa karibuni niliona video ya wewe ukiongea kuhusu watu wanaotoa unabii kutoka kwenye hisia zao, sio kutoka kwa Mungu.
Could you touch on that?
I was trying to explain why I believe that deliverance and the prophetic and prophecy goes together, because we see nowadays so many prophets and so many prophetic people prophesying from their own filter.
Ndiyo, niko najaribu kuelezea kwa nini naamini kufunguliwa kutolewa mapepo na unabii vinaenda pamoja. Tunaona siku hizi manabii wengi, maprofeti wengi sana wananabii kutoka kwenye filter zao za kimwili.
And when they prophesy, they are just prophesying rejection, destruction, and we are releasing those things for people and for nations.
Wanatoa unabii, kukataliwa, uharibifu. Wanatoa hayo mambo kwa watu,
So they're actually hurting people. So that's why I believe that
wanaumiza watu.
Ndiyo maana ninaamini kufunguliwa ni vizuri.
deliverance has to go together with prophecy and the prophetic, because if someone has a really deep root of rejection and they haven't been delivered and set free from that, when they prophesy, they are going to prophesy from that rejection, from that filter of rejection.
Unabii unaenda na maombi ya kufunguliwa. Mtu akiwa ana roho ya kukataliwa anafunguliwa.
So they are right there releasing words of rejection, words of pain. And then because it says that, you know, that the double sword, so that we are the mouth of God. So when we are releasing that, it's like a double sword. And the double sword is to edify and to penetrate the deepest and change. But also some prophets
Haleluya. Anasema wengi wanatoa unabii. Kama mtu alikuwa na roho fulani, roho ya kukataliwa, anakuta akija kutoa unabii, anaamini ana karama ya unabii. Akitoa unabii na ile roho alikuwaga nayo na hajafunguliwa vizuri, ndio maana unakuta wengine wanatoa unabii, wewe huyu ni mchawi, huyu kakuloga, mbaya wako ni fulani. Yaani wanatoa unabii wa uharibifu baada ya kutoa unabii kujenga mwili wa Kristo, kujenga watu wa Mungu, kuwakaribisha wawe karibu na Mungu, kuwakaribisha na kutunza utakatifu waweze, kwa sababu nia ya mambo yote hayo tunayohangaikia hapa duniani ni kuweza kuingia mbinguni. Tuendelee.
are using that double sword to destroy people and cut people.
Anasema watu wanatumia upanga huo wa kuwili kuharibu watu, ni upanga wa kuulao kuwili.
So that's why we need to be careful at the time of prophesying.
Tuwe waangalifu sana wakati wa kutoa unabii na kujichunguza sana.
We need to also analyze ourselves. Is this coming from my own filter?
Inatoka kwenye mimi kimwili, kuna kitu inabidi nibadilike ndani yangu.
Is there something that I have to change? And I believe that this is why deliverance for me and the prophetic and prophecy goes together.
Ndicho maana kufunguliwa na unabii vinaenda pamoja.
Like, we need to train people in the prophetic, but we also need to guide people into deliverance so they don't become prophets of the Abaddon.
Tunatakiwa kuwaelekeza watu kwenye mambo ya kumfuata Yesu na kufunguliwa, wasije wakajikuta wakawa manabii wa Babylon, wasitoe unabii kutoka kwenye sehemu ya Babylon.
The Abaddon is a place of destruction. So we don't want to see more prophets prophesying from that place of destruction and bringing condemnation, death to nations and to people.
Mauti, uharibifu na mambo ya kuharibu.
So basically what you're saying is that there's power in words, just like the Bible says.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba kuna nguvu katika maneno, matamshi.
So even if this person was a true prophet, they could actually prophesy some things that is not from God, but it could cast curses on people or nations.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni nabii wa Mungu wa kweli, lakini anaweza akatoa unabii ambacho kitu hakijatoka kwa Mungu, akalaani watu, akasema sawa kabisa,
Exactly. And this is, yes, and this is the same thing. This is what witches and Satanists and warlocks, they understand.
ndicho wachawi wanachofanya.
There is power in the world.
Wanaelewa hiyo, wanaelewa nguvu ya matamshi.
That's why they release, even Satanists of high rank, they are assigned certain regions and cities where they understand, and neighborhoods, and they understand that by releasing a word of destruction and releasing a principality in that area by the word, releasing it.
Ndio maana wanaoabudu shetani viwango vya juu wanalaani miji mizima. Wanaelewa kwa kutamka yale maneno ya uharibifu na yale maroho wanaamuru mapepo yakafanye kazi kwenye eneo lile.
And that's also what happened with Balaam told Balak.
Na pia Balaam, Balaka alipomwambia Balaam kwenda kulaani mlimani, akalaani wana wa Israeli.
Balak told Balaam to go to the high mountain and curse the people of Israel. So he took them because he understood, first of all, that the high place means a place of authority.
Alielewa kwamba huyu sehemu ya juu mlimani, sehemu ya mamlaka.
So there is a strategy there. And when you want to take a city for the spiritual warfare for God, the high place means something.
Kuna mpango maalum hapo. Sehemu ya juu ina maana fulani.
So he took this witch prophet to that mountain and he told her, curse the people of Israel.
Alimtuma huyu mchawi kwenda kwenye mlima ule kulaani wana wa Israeli.
But it says that when he was trying to curse, only blessings came out of his mouth.
Lakini alipofika pale ni baraka tu ndizo zilikuwa zinatoka kinywa chake.
So we know that even there is power in the words for cursings, for blessings, for life, for death.
Tunajua kuna nguvu katika maneno kwa ajili ya maisha, uhai, mauti, sehemu.
And we as Christians, as people of God, we need to be careful of with that.
Sisi kama Wakristo, watu wa Mungu, inabidi tuwe waangalifu sana.
And we need to understand that what you declare is what is going to come to you.
Inabidi kuelewa kwamba unapotamka kitakurudia we mwenyewe.
What you release in the atmosphere, that stays there.
Unapokitoa kwenye hewa kinabaki pale.
And the enemies, it's kind of like they grab that and they make that happen.
Shetani anakichukua na kitendea kazi.
So that's why we have to be so careful with the things that we speak and declare.
Kuwa mwangalifu sana, kinaweza kukurudia wewe mwenyewe kama umekitoa bila kuelewa.
So that basically touches on how only humans being made in God's image, and when he created everything, all he had to do was speak.
Kwa hiyo tunaelewa wanadamu walioumbwa na mfano wa Mungu ndio wanaweza wakitamka kitu
So because God has that, or because that's what God did, we're made through him, we can do the same.
kina nguvu na kinatenda kazi, kinatenda nguvu, tenda nguvu, kinatenda kazi, samahani.
Is that what you're saying?
Kwa maana Mungu ameumba wanadamu kwa mfano wake.
Exactly. We are created in his image. He created the world with words.
Ameumba ulimwengu huu kwa kutumia maneno.
So we need to be careful also with the things that we release, that with the things that we say.
Inabidi tuwe waangalifu sana. Tuwe waangalifu na maneno tunayotamka kwenye vinywa vyetu.
Amen. So let's go back to, you mentioned different things like crystals.
Hebu turudi, ulizungumzia mambo tofauti.
What are some things that people bring into their homes, even Christians, bring certain things into their homes or they get involved in that we need to watch out for, especially things that are popular, or things that seems cool, like yoga or, crystals.
Hizo crystals ni vito vya thamani vinavyong'aa. Watu wajihadhari vipi na vitu wanavyovileta nyumbani kwao, hasa vitu ambavyo vinapendeza, ni vya kisasa.
Could you just give us some examples of what to watch out for?
Hizo crystals ni vito vya thamani kwenye mahereni na
Because many people don't know.
Yeah, so crystals is one of them.
mabangili. Anasema hizo crystals ni mojawapo.
Like people think, oh, crystals for the energy, crystals for healing.
Watu wanasema ni nzuri, zina mambo ya energy.
Crystal is witchcraft.
Ni uchawi.
Dream catchers, Also, you shouldn't be having dream catchers.
Kuna vitu vinaitwa dream catcher, nitatoa picha zake hapo.
Why do you need that? The only one that needs to catch your dreams is the Holy Spirit.
Yoyote anayehitaji kukamata ndoto yako ni Roho Mtakatifu.
He is the one that is there protecting the Holy Spirit, the angels, the blood of Jesus.
Yuko hapo akikulinda na malaika wanaostahili.
You don't need dream catchers in your house.
Huhitaji hizi dream catchers ndani ya nyumba yako au nje.
Also, sage.
Eti sage, unachoma sage.
Sage. I see a lot of people burning sage in their houses to clean the atmosphere out of demons.
Watu wengi sana wanachoma sage eti kusafisha hali ya hewa.
That's witchcraft. You shouldn't be doing that stuff.
Ni uchawi.
That is literally open portals for demons.
Hupaswi kufanya mambo hayo.
You are not cleansing your house from demons.
Unafungua milango ya mapepo.
You are inviting demons to come inside your house.
Hausafishi nyumba yako kutoka kwa mapepo, unakaribisha mapepo yaje nyumbani kwako.
So I would say crystals, dream catchers, sage, obviously books of occultism, movies, what else?
Hizo crystals, dream catchers, vitabu vya kichawi, sinema za kichawi,
Even like things that children watch.
vitu kama
That's why we have to be so much careful with the things that our children are watching on the TV, because now there's so much witchcraft, there's so much magic.
watoto wetu wanaoangalia, vitu wanavyoangalia watoto. Sasa hivi kuna uchawi mwingi sana, magic nyingi sana.
Even like the other day I went with my son to the library, and there was a whole section for witchcraft, a whole section for books on the occultism.
Siku nyingine nilienda na kijana wangu library. Kulikuwa kuna section maalum ya vitabu vya uchawi, vitabu kuhusu vya kichawi.
And I was just passing there, like literally so angry, seeing a massive section of all of these magic books, how to become a witch, how to think spells.
Alisimama pale akawa amekasirika sana yule dada. Mambo ya magic, uchawi, jinsi ya kuwa mchawi, vya watoto na vya wakubwa.
It's just like, it's right there for our children.
Kwa hiyo watoto wetu viko wazoee tu waone ni vitu vya kawaida.
And it's just become so natural that now we are calling the things that are evil good and the things that are good evil, right?
Waone vibaya viwe ni kawaida, vya kawaida tu, sio vibaya.
And I would say that those things are really dangerous to bring home.
Hivyo vitu ni vya hatari sana kuvileta ndani ya nyumba yako.
Wow. So you say movies because movies is a big thing.
Unasema sinema.
What type of movies should people watch out for?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda hii sehemu tofauti. We go on this next section about movies separate. So far she has spoken about the power of the word. Mpaka sasa hivi amezungumzia nguvu ya matamshi. Amezungumzia vitu tuwe waangalifu na vitu tunavyoleta nyumbani kwetu. Ndio maana wengi walioamua kutembea wokovu, kutunza utakatifu bila kuacha nafasi kwa shetani, tumeacha kuvaa hereni. Tunaonekana washamba, tunaonekana wajinga, tunaonekana tumechanganyikiwa kwa sababu yule aliyetengeneza ile hereni haumjui. Alikochimba kule hatujui. Na tunajua neno la Mungu linasema hereni, hatukuumbwa na matundu masikioni, hatukuzaliwa na hizo jewelry. Na wengine kwenye kusuka tumeacha. Kwa sababu gani? Tunataka tuhakikishe tukifika mlangoni hatukuti tumechukua kitu ambacho kime uvuvio wa shetani aliyechimba yale vito. Tunaona kwenye Biblia vito vilitumika kutengeneza hekalu, na watu wakipata maono wanaona kule mbinguni dhahabu iko kule kwenye barabara ni za dhahabu. Hakuna mtu kwenye Biblia aliyevaa hizo jewelry, hereni na mikufu na bangili na nini. Ni watu ambao walikuwa sio wanaomfuata Mungu wa Israeli. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunakupa information, alafu wewe mwenyewe utafanya maamuzi uenende vipi. Kila mtu atahukumiwa yeye mwenyewe. Tutahukumiwa kwa maamuzi yetu wenyewe. Sisi tunachokifahamu tutashare na wewe, tutashuhudia, alafu uamuzi ni wa kwako. Ila tunakwambia amesema huyu, hizo crystals na hereni na nini kuna hatari yake, tujilinde na matamshi. Na kitu cha muhimu alichokisema, chunga sana mtoto wako anasoma nini. Wengine mmewapa watoto simu, mmewapa TV vyumbani. Utahukumiwa kama wewe mzazi uliomfungulia mlango mtoto. Wacha mtoto alie, hakikisha kompyuta inawekwa sebuleni, kila mtu anaiona. TV moja sebuleni. Wengine wameamua TV wanaicontrol, wanavyo control. Wengine wameamua hawa. Mimi najua mchungaji mmoja at least wawili hawana TV ndani ya nyumba. Mmoja yuko Marekani, mwingine yuko Afrika. Hawana TV ndani ya nyumba. Huo ni uamuzi wao. Kwa hiyo section inayofuata anazungumzia movies. Tuendelee. Nia yetu ya hizi shuhuda, wokovu, okoka, Matendo ya Mitume 2:38, batizwa kwa jina la Yesu. Hujui mchungaji anayebatizwa kwa jina la Yesu sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Hujui utampata wapi? Tutumie ujumbe, tutakusaidia. Cha tatu, au acha message hapa, tutakutafuta. Kingine, tunza utakatifu. Kutunza utakatifu ni somo deep na liko refu. Usipojua, na siku hizi ni za mwisho, na shuhuda tumepewa, mafundisho tumepewa, Biblia tumepewa, utahukumiwa kwa ajili ya maamuzi yako wewe mwenyewe. Ukiona unabisha, unajua zaidi kuliko neno la Mungu, fungua neno la Mungu mwenyewe usome. Pata mafundisho yanayofundishwa, ila fungua Biblia yako mwenyewe. Tuna mpaka kundi la kusaidia watu wasome Biblia kwa ratiba. Karibu.
That is why tuko hapa, ndio maana tuko hapa. Ubarikiwe sana, tutaonana next message. Amen.